Mwalimu James alitazama pembeni huku akihisi msisimko mkali baada ya kushikwa sehemu zake nyeti na mikono laini ya mkuu wa shule iliyotawaliwa na unyevunyevu. Mkuu wa shule akaanza kumpampu polepole huku akiendelea kumtazama Mwalimu James usoni. Hakika alikuwa akijisikia raha sana, hivyo akaona sio mbaya na yeye kupeleka mkono wake kwenye sehemu nyeti za mwalimu mkuu. Mkono ulipenyeza. Kwa bahati nzuri alikuta tayari mwalimu mkuu alikuwa ameshaloa, hivyo akaanza kutumia viganja vyake kuchezea G-spot ya mwalimu huyo kwa kuisugua kwa kina kwa kutumia kidole gumba chake.
Ish,
Mwalimu mkuu alikuwa akipiga makelele kwa alivyokuwa akijihisi.
Niweke.
Mwalimu mkuu alianza kumbembeleza Mwalimu James aipeleke karoti yake pangoni mwake, lakini Mwalimu James alikataa kata kata, nia ampandishe hisia mpaka amwombe msamaha. Alimtoa taulo na kubaki kama alivyozaliwa, akambeba na kumpeleka chumbani mwake. Alimlaza kitandani kisha naye akatoa nguo zake zote. Hakutaka kutumia vumbi la Kongo, maana lenyewe aliwekeza pindi ambapo wanafunzi watakuwa wanakuja watatu ama zaidi isimpe shida, na wala hakutaka kuvaa kondomu, aliona ngoja auze mechi. Alichukua karoti yake kisha akaanza kumpiga katerero mkuu wa shule. Alisugua sana G-spot yake kwa kutumia karoti yake na kumfanya mkuu wa shule aanze kulia kama mtoto mdogo.
Niweke, niweke na kuomba, kuomba niweke.
Mwalimu James hakuishia hapo, alitoa ulimi wake na kuanza kuitekenya G-spot ya mwalimu huyo. Hapo sasa ndipo alipommaliza mwalimu huyo. Mwalimu huyo alianza kumwaga lita za konyagi bila kukata. Alifika kileleni kwa fujo sana. Baada ya kumaliza kumwaga lita za konyagi, Mwalimu James alimfuta vizuri sehemu zake nyeti na kuanza mashambulizi ya haraka haraka, huku yeye akiwa bado hajapata bao hata moja.
Oh jamani, oh.
Mwalimu mkuu alitoa kila mihemo huku staili ikiwa ni kifo cha mende tu. Haikupita dakika mbili, Mwalimu James akamwagia nje. Wakati karoti ikiwa imelala, alianza kupitisha ulimi wake kwenye mapaja ya mwalimu mkuu kuanzia juu mpaka chini na kumfanya mwalimu huyo kutoa miguno iliyofanya karoti yake ya Mwalimu James kusimama tena. Aliendelea na mapambano kwa kubadilisha staili na kwenda doggy style, staili ambayo mwanamke anakuwa amepiga magoti huku akiangalia mbele na mwanaume akiwa nyuma. Hii ilimfanya mwalimu mkuu kumwaga bao zisizokuwa na idadi yakifuatiwa na mayowe yasiyokuwa ya kawaida. Hatimaye Mwalimu James akamwaga bao la pili na kuishia hapo. Hakutaka kuendelea maana alijua akimuonjesha mautamu yote mwalimu mkuu ataomba olewe naye au atakuwa tayari kujiua kwa ajili yake, jambo ambalo hakulitaka kabisa. Wote walilala. Yalivyofika majira ya saa 6 ya usiku, Mwalimu James alishtuka kutoka usingizini. Hakumkuta mwalimu mkuu. Alienda bafuni pia hakumkuta. Aliikuta tu taulo aliyokuwa ameivaa ikiwa sebleni pale pale walipoiachia. Kwa kuwa alikuwa akihisi njaa, aliamua kupika tena chakula cha kutosha, na baada ya kumaliza kula alielekea kuoga na kulala zake. Mpaka yalipofika majira ya saa 12 ya asubuhi alioga na kuelekea zake shuleni. Huku tayari ikiwa imefika saa 1:30, akiwa ameshafika shuleni, alikuta wanafunzi wamekaa vikundi vikundi kama kuna jambo wanazungumzia. Alivyomuita mwanafunzi mmoja, vikundi vyote vilikaa kimya kwa kumtazama. Akamuhoji kwa sauti ya chini,
Mnajadili nini?
Mwanafunzi huyo hakumjibu chochote kile. Tofauti na kuwa alitazama chini kwa kuona aibu, alianza kuangaza huku na kule na kufanikiwa kumwona yule mwanafunzi asiyokuwa na aibu, kisha akamuita na kumwamuru huyo aondoke.
Mnajadili nini? Mwalimu James alimuuliza mwanafunzi huyo kwa ukali.
Ilijulikana ulifanya mapenzi na mwanafunzi, lakini hawajui kwamba ni mimi, na waliosambaza taarifa hiyo ni wale wanafunzi watano. Hapo kila mwanafunzi anasema usipofanya naye mapenzi taarifa itamfikia mwalimu mkuu, na hivyo vikundi walivyokuta vimewekwa walikuwa wanajadili ni nani ataanza kuja kwako, na kila mtu atakuja na kitishio kwamba usipofanya naye mapenzi anakusemea, na hii taarifa imesambaa shule nzima yani.
Je, ni nini kitaendelea? Tafadhali bonyeza alama ya subscribe ili kupata mwendelezo mzuri wa simulizi yetu.